KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Inajulikana kwamba uko katika ujenzi sasa hivi ya nyumba yako. Imefikia hatua gani?
Nyumba yangu sasa hivi bado madirisha, milango, bati na kenchi na simiti na palasta. Ndio nimeishia hapo.
Na support ikoje kutokana na mashabiki zako ambao wanakutazama?
Washabiki wangu wanajua, lakini sasa huwezi jua mfuko wa mtu. Mtu mwenye nacho atanipa, sio kwa nacho basi.
Na familia inakusupport vipi?
Familia gani?
Ya kwako.
Familia yangu yani ndugu zangu hapa, mimi nyumba yangu najenga peke yangu.
Ndugu, jamaa. Kwani unajenga peke yako?
Sijapata shilingi 10. Hii sasa si moyo kuchukua 5,000 kumpa mtu. Kuchukua 5,000 kumpa mtu moyo.
Ulikuwa ndala za chooni kuja nazo huku.
Kwani nilivaa mimi? Sijavaa mimi. Hizo ndala sijaleta mimi. Ila sio mbaya, tutazirudisha au hazitaki tena kuingia huko. Tunaondoka wote, unaondoke nini?
Ondoka hali kwangu maana utafukuza.
Utaenda hamna kunguni. Kunguni.
Ndio sio kaita kunguni.
Mimi sina, ila nikienda kwa watu ndo napataga.
Baka mimi kwangu hamna. Usiku mtalala, mbona nitafukuzwa kwenye nyumba ya kwangu?
Yaani wewe naye Mswahili. Kwani hapa wewe unafanya nini? Nachoka.
Hivyo kwani msijua anaongea?
Mimi naongeaga ndo wanapenda watu nivuruge habari. Mimi siongeagi cha maana kwanza.
Cha kumalizia zaidi kwa mashabiki zako unawaambia yako?
Mashabiki zangu mimi nawapenda na support nawapenda, wana unichamba, maana nachambwa pasipo sababu.
Kwenye mitandao ya jamii unaona mpaka unatukanwa.
Mitandao yote comment zao, lakini mimi mzo sina habari. Kwanza nashukuru Mungu, Mungu alivyonifanya sijui kusoma. Ananisomea mtu. Unajua nikisoma mwenyewe na akinisomea mtu tofauti. Kwa sababu mpaka unisomee na kupata wewe una hema nalo. Wewe mpaka baadaye si nikwambie Mama Shea limepoa. Hai, kuna mtu kakwambia hivi hujapendeza masikio mikubwa. Yaani kidogo imepoa, sio kusoma. Kwa mimi wananchi wanaonitumia komenti za matusi, kunichamba sijui kusoma wala kuandika. Na kanayo simu imezima chaji, sijui kama imezima chaji. Naondoka hadi Mwanza. Nikipiga simu haipigi. Ndio mkimpa mtu niangazie simu yangu imeharibika. Wewe imezima chaji hii. Umeona mimi maisha yangu? Kwa ndo maana siumii, sikasiriki, ila vichambo maneno kila siku anachamba. Ila na mimi nikicharuka kama kawaida. Mimi mwenyewe dawa na kunywa nyuma mlango. Hii
Usiniambie. Hiyo dawa gani? Tupe basi siri ya hiyo dawa ndugu yangu.
ya milembe. Yaani vidonge vya uchizi. Jinsi gani nilivyopagawa, yaani najificha, yaani ndani niko peke yangu lakini najificha. Sometimes nalia uvunguni.
Na leo sijakuona umetembea na manager. Manager umemwacha wapi?
Meneja leo amechoka, kachoka leo nimwambia apumzike.
Kwa unatembeaje mwenyewe wakati manager hayupo jamani?
Mimi komando mwenyewe, hamna ananigusa mimi. Ila sometimes nikichelewa kurudi nakimbiaga usiku saa 8, lini nimeenda safari, nimerudi kumbe muda saa 8. Nikaona hapa sasa ili nisigumiane na mwizi, nikajifanya kama chizi. Wewe nilikimbia na mizigo yangu kuvamia nyumbani kwangu.
Usiniambie.
Mama, mbona ulikuwa unapiga kelele? Nikamwambia oh, nankimbiza mwizi, yani mwizi akiniona apagawe yeye. Hadi paka alikuwa anakimbizana njiani.
La mwisho tumeona una meno sasa hivi yako lele lele. Meno ni ya kuchomeka kabisa au ya kubandua na kuchomoka?
Ya fresh kabisa, grade 1.
Hem, tuchomoa basi tuone kwanza hapa. Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi, mambo lele.
Na gharama yake ilikuwa shilingi ngapi ndugu yangu?
Milioni 8, milioni 8, milioni 8 na sijanunua mwenyewe. Nimenunuliwa na mtu tu. Kuna hospitali iko pale Manzese, lakini jina nimesahau, iko karibu na daraja. Inang'oa meno na ndio alonipa mimi msaada wa meno. Ila alonipa msaada kuna mtu anaitwa Pinki. Sio Pinki mnayemjua nyinyi. Ana jina lake ila mwisho Pinki. Na sio Pinki wa mtandaoni. Anajiita Pinki. Alikuwa mke si wa nani si mchezaji.
Milioni 8 meno hayo.
Kulikuwa na mtu si wa Yanga si nini ndo alikuwa baba watoto wake si aliolewa naye. Huyo mtu huyo. Jina ni kila mwenyewe atajua ila anaitwa Pinki. Yeye ndo ambasada wa ile hospitali. Kwa akaninunulia mimi. Alinitengenezea grade ya kwanza na yakawa ananiumiza. Akanitengenezea haya. Kwa hiyo haya yanang'aa haya. Umeona nimeyavaa lakini akifika asubuhi anang'aa wenyewe anakuwa kama hapa. Ila nikiatumia ile kutwa kutwa ndo kama nafifia. Ila nikiamka asubuhi tu yanang'aa. Kadri ninavyokaa nayo ndo yanakuwa kama yanabadilika rangi. Nashukuru lakini.
Kwa hiyo unalala nayo au unaamka nayo?
Na naamka nayo nikitaka nayatoa kama hivi. Si umeona hivi nimeyatoa? Nikitaka nayaweka.
Jamani, mambo kwa ushahidi.
Nywele hivi. Tayari fresh tu. Kwa nawashauri watu wakaeke meno pale hayaumi.
Jamani.
Hata alivyokuwa amenirekebisha nilivimba lakini nilikuwa sipati maumivu. Sipati tu maumivu. Wameniambia wewe kula dawa hata ukipigwa ngumi yani haiumi. Umeona nilivimba? Wameniambia hayo marekebisho yetu. Kwa unakaa kama wiki hivi yakipoa ndio unaenda kubandikwa meno. Na hadi sasa hivi sisumbuliwi na meno. Kwa naambia Tanzania mtu akihitaji basi anipigie mimi, namba zangu ziko mtandaoni, nimpeleke kwenye meno. Maana na mimi inabidi niwatangazie. Nimewekwa meno bure milioni 8 na ile ya kwanza milioni 4 ambayo alikuwa ananiuma.
Oh, Umetumia zaidi ya milioni kadhaa hivi.
Nimetumia tu hela yao. Kwa mimi ndio maana na mimi nawatangazia. Yaani siumwi meno na yaniumi na hayajakosea. Maana walilipima tu kuhusu meno yangu yalivyo. Wameniletea yale yale. Natafuna hadi nyama unajua. Nimekula pale chips na ile kuku nimeng'ata.
Kuna mtu anasema naomba umkodishie gauni, yuko serious.
Wapi? Soga nimkodishie nimuuzie, nipe langu 150,000 achukue lote na gagulo langu. Sikodishi mimi niwangie wewe mtu.
Ngoja niombe njoo inbox nipe namba yako.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.